Ya kufundishana, na hilo ndio la maana sana kwangu. Mafundisho yanatusaidia. Na siku ya leo ni kufufuka kwa Yesu. Yesu amefufuka kama vile mchungaji ametueleza, na asubuhi ametufundisha sana kuhusu Pasaka. Na siku ya Pasaka ni siku ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Yes, ni siku ya ushindi. Ni siku ya ushindi. So it is a time to reflect our journey to freedom and personal liberty. A time to reflect our journey to freedom and personal liberty. Naweza kudefine kidogo. This liberation is from physical and even spiritual bondage. Mara nyingi tunaweza kuwa tuna vifungo vya kawaida tu, vifungo tu. Kuna malango yanaweza kuwa yamekufunga, watu hufungwa na vitu. Kuna laana za kijamii na ukoo, mizimu ya kule manyumbani mara nyingi huwa inatufunga. Na kipindi kama hichi ni kipindi cha kukombolewa, liberation from physical and spiritual bondage. Katika hali ya kiroho mtu anaweza kuwa amefungwa, hawezi kupenya, amegandamizwa. So kipindi kama hichi ni cha kufunguliwa. Tunaweza sema pia Pasaka is celebrating God's deliverance of the Israelites from bondage in Egypt. Hiyo tunajua. And also remembering God's protecting and transition from slavery to a life of purposeful service. So that transition, protecting power, God's protecting power and transition from slavery to a life of purposeful life. Mara nyingi tunakuwa katika hali ya utumwa na umateka. So katika kipindi hichi tunaweza sema ni hali ya kutolewa katika hali ile, kuingizwa katika maisha ambayo Mungu alitutarajia tuwe, that purposeful life. Basi mahali umeketi, naomba ukae mahali pazuri ambapo unajisikia uko sawa, ambapo hautasinzia. Na kama unasikia uko hapa katikati sana, unasikia kuna joto, unaweza songea kando mahali pako sawa. Nataka unisikize vizuri sana, so that I want you to feel free, so that as we share the word of God this afternoon, you are going to get something. Na nashukuru mchungaji kwa kutuombea, kwa kuniombea, na naamini ya kwamba ile roho yake sasa itaingia juu yangu na utaniona mimi, lakini kwa kupitia huo upako wa mchungaji naomba nikufukie mahali ulipo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nataka kuzungumza kuhusu Pasaka, na nataka tufundishane vizuri, na nataka tuiunganishe vizuri katika mtazamo wa Wayahudi na mtazamo wa Wakristo. Maana Wayahudi huwa sio Wakristo, wao ni Waebrania, they are Jews, na wao ndio waliweza kupewa Pasaka. Bwana asifiwe sana. Kitu kimoja nataka muelewe, katika Bible hakuna mahali pameandikwa Easter. So ili neno Easter ni watu ambao hawakuamini neno la Mungu walijaribu kuliingiza pale ili angalau, unajua Pasaka iko na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Iko na ukombozi. The word itself is the word of salvation. Iko na ukombozi ndani yake na iko na ufufio wa nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Sababu inamaanisha ukombozi. Praise the Lord. So nilikuwa najaribu kuchunguza sana. So neno Easter lilitokea wapi? Nikagundua ni sherehe za watu walioishi kule Uingereza, walikuwa jamii ya Waingereza walikuweko kule, walikuwa wanaabudu mungu fulani wa kike na ambaye alikuwa anasimamia mavuno, fulani kwa wakati fulani. Na so wakaliingiza pale ili ya kwamba lisiwe na uungu sana kiasi ya kwamba unaweza sema leo ni siku ya kusherekea kifo na kufufuka kwa Yesu, lakini bado mtu atafanya maovu kwa sababu neno aliitanishwi na ukombozi sana. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile tunapozungumza Christmas, alafu watu badala ya kusema Christ basi, kwa sababu pale kuna Christ ambaye ni mwokozi wa dunia, watu wanaibadilisha, wanaiweka Xmas. Sijui kama mshawahi kuona kitu kama hicho. Sasa yule Kristo ametolewa kando, pamewekwa jambo lingine linakaa kama sio la kiungu sana. Bwana asifiwe sana. Na basi nataka kusema hivi, Pasaka ilianzia hapa hivi. Nataka leo niwafundishe kidogo, alafu nitazungumzia kidogo, nitasema umuhimu wake. That Yusufu ameenda, ameuzwa katika utumwa na amekaa pale Misri na amekaa pale, na baada ya miaka mingi tunaelezwa katika Biblia ni ya kwamba Yakobo na vijana wake waliobaki katika Israeli kulikuwa na njaa, na tunajua hii hadithi vizuri. Nao wakaenda kule kutafuta chakula, kwa sababu ndugu yao alikuwa mkubwa, wakabaki kule. Na walipobaki kule, baada ya miaka na vizazi vikaendelea, Biblia inasema ya kwanza wakawa watumwa na wakawa wanamlilia Mungu waweze kukombolewa. Na ndio maana katika definition yangu ya kuelezea Pasaka nimesema kuna liberty to be delivered from bondage. Bwana asifiwe sana. Na kupitia Musa, Mungu baada ya miaka 430 Mungu anazungumza na Musa na anamwambia kwamba nimesikia kilio cha wana wangu, watoto wangu wananililia wako Misri, basi nimekutuma uende uwatoe katika utumwa wa Farao. Na Musa anaenda, na tunajua kama vile tulipokuwa hapa siku ya Ijumaa, ya Alhamisi, wale walikuwa hapa, ndugu yetu Michael alikuwa anatufundisha akituonyesha vile maisha ya Mkristo yanahusiana na wana wa Israeli. So wakatoka pale, na katika lile pigo la mwisho ambalo alikuwa anatufundisha hapa Alhamisi, tukaelezewa ya kwamba katika lile pigo la mwisho sasa, ambapo ndio ya Pasaka ya kwanza ilifanyika, ni ya kwamba wana wa Israeli wakaisherekea pale, na ndio pale mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba ya Misri alikufa. Na sio tu katika kila nyumba. Biblia inasema ya kwamba kulihitajika mwana kondoo atakayechinjwa katika kila nyumba ya Muisraeli, mwana kondoo wa mwaka mmoja ama mwanambuzi asiyekuwa na hila. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Alikuwa afe ili wana wa Israeli waweze kupata ukombozi. Na kulikuwa na sharti ya kwamba damu iweze kupakwa katika miimo ya milango, maana usiku ama usiku wa manane malaika wa kifo atapita akihukumu kila nyumba ambayo itakuwa haina ishara ya damu. Praise the Lord. Na hapa tunapata ndio sasa the word Passover ilipatikana kwa sababu the angel of God would move from one house to the next, na mahali ambapo alikuwa anapata damu alikuwa ana pass over. Bwana asifiwe sana. Anaingia mahali ambapo hakuna damu, alafu anaweza kuhukumu na watu waliweza kukombolewa siku hiyo. Kwa hivyo tumesema ya kwamba Pasaka ni ku celebrate remembering God's protecting power and transition from slavery to a life of purposeful living. Kwa hivyo kuna maisha ambapo mtu anaweza ishi lakini akawa ni kama hayana kusudi. So Pasaka ya kwanza ikafanyika pale katika nchi ya Misri, na Pasaka ya pili ikafanyika chini ya mlima Sinai. Baada ya siku 14 wana wa Israeli walipofika pale, Musa akafanya agano na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Nataka kuwapeleka hivi alafu niwaingize mahali Yesu ameingilia ili tuelewe kwa nini sisi wa Kristo, je, tunastahili shiriku hii kuisherekea namna gani na ina maana gani katika maisha yetu. Baada ya siku 14 wana wa Israeli wako chini ya mlima wa Sinai, wamevuka salama bahari ya Shamu. Farao na jeshi lake wameangamizwa na Mwenyezi Mungu pale baharini, na Musa anapanda mlimani ili akaweze kufanya agano na Mungu. Mungu amemwambia sasa, nimejichagulia watu hawa wawe watu wangu. Wakaenda pale na wakaweza kupewa sheria. Sheria wakawa nazo. Hiyo ni katika kitabu ukisoma Kutoka pale 12 ukielekea. Lakini nitakuja tutasoma katika Exodus chapter 23 verse 14 na tutaendelea kuanzia 23, alafu tutaona vile mambo yalivyokuwa. So walipofanya agano na Mungu hawakulitimiza lile agano. Bwana asifiwe sana. Lile agano alikusimama, walilivunja lile agano. Musa anapoenda baadaye siku 40 kuzungumza na Mwenyezi Mungu mlimani, anaporudi anawapata wamesimamisha ndama wanamwabudu. Kwa hivyo lile agano likawa ni agano ambalo aliwezi kusimama. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia 31, kama tunaweza pata hapo, sijui watu wa media kama wanaweza tupatia, lakini ninaweza soma kidogo. Yeremia 31 mstari wa 31. Yeremia anaangalia na anaona ya kwamba 31 verse 31. Baada ya miaka mingi Yeremia anasema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono na kutoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja katika mlima wa Sinai. Ingawa hiyo nimeongeza, walilivunja pale katika mlima wa Sinai. Yeremia anasema kuna siku itafika. Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli, kuna siku itafika, asema Bwana, mimi Mwenyezi Mungu nitafanya agano na watu wangu, kwa sababu nilifanya agano nao na walilivunja, nitafanya agano jipya. Bali, na anasema 33, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sasa Yeremia anazungumzia kuhusu siku ambazo zitakazokuja, ambazo ni za Kristo, ambapo sasa Mungu atafanya agano na watu wote, ataweza kuwafikia watu wote, maana agano la kwanza lilivunjika. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na hapa sasa ndio anazungumzia siku zitakuja, sheria za Bwana zitaandikwa ndani ya mioyo ya watu, hazitaandikwa tena kwenye mawe kama vile yalivyoandikwa siku za Musa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na sasa hapa ndio tunaona ukisoma pale Yohana 1:29, nafikiri ni hapo, Yohana Mbatizaji anapofika wakati wa kubatiza anamuona Yesu anakuja. Na kwa sababu yeye alikuwa mtangulizi wake, anaona lile agano jipya Bwana Yeremia alilolisema, na anasema ya kwamba tazama mwana kondoo wa Bwana azichukuae dhambi za ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Sasa muunganiko wa Pasaka ya Wayahudi na Yesu Kristo inaingilia hapa.
Mwanakondoo alisimama na kuchinjwa usiku ule Waisraeli walikuwa wanavuka, wanaachiliwa waingie, watoke katika utumwa, waende wakamwabudu Mungu katika nchi ya ahadi. Akakatwa na damu ikapakwa, ikasimamia wokovu. Bwana asifiwe sana. Agano hili halikusimama. Yamkini kama lingelisimama basi lingeleta wokovu kwa dunia nzima. Na kwa sababu agano hili halikusimama, sasa inabidi, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utakuta mambo haya yote yanaelezewa, ya kwamba sasa Yesu Kristo anakuja kama agano jipya ambalo limesemwa na nabii Yeremia katika 33, 31 mstari wa 31 kuendelea mpaka 35. Anakuja kama nabii, anakuja kama sasa mwokozi, anakuja kama mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na ukisoma pale Mathayo 26:17, Yesu amezaliwa ni sawa, ameishi maisha hapa duniani na amekuwa na ameendelea. Na kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Wayahudi, walikuwa ni lazima, Mungu aliagiza wawe wakisherehekea pale Kutoka 23 mstari wa 14, Mungu anatoa amri ya kwamba Pasaka itakuwa ni sherehe katika vizazi vyote vya Wayahudi, na mwanakondoo wa kuchinjwa ilikuwa ni lazima. Yesu amezaliwa na amefuata traditions ama maisha ya Wayahudi kama kawaida, na ameendelea, na yeye akaendelea kusherehekea Pasaka kama kawaida. Na kwa sababu alitumwa kama mwanakondoo, inafikia wakati ameketi na wanafunzi wake sasa. Mathayo 26 mstari wa 17, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi, maana sitaila tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa inafikia wakati yeye atasulubishwa, na Yohana ameshamtaja, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoayo dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo sasa sisi Wakristo, nilikuwa nataka kuweka basis ya kwamba tuna haki ya kusherehekea Pasaka, sio Easter. Easter iko kwa Biblia. Pasaka ambayo inamaanisha kufa na kufufuka kwa Yesu, maana hapa ndio tunapata ukombozi. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu hakufa na akafufuka, basi imani yetu sisi haina basis yoyote. Bwana asifiwe sana. Wokovu wetu uko hapa kwa sababu yeye alisimama pale msalabani, akaweza kusulubiwa, akazikwa. That was on Friday, siku ya pili on Saturday, na leo siku ya tatu amefufuka. Na ndio maana mchungaji ametusomea pale, wale wakina mama walipoenda kumtafuta pale, wanampata malaika, wanaambiwa ya kwamba, je, mnamtafutaje aliye hai kati ya wafu? Tazama amefufuka na amewatangulia Galilaya. Sasa sisi hapa tunakuwa na nguvu ya kusimama na kusema ya kwamba tunaweza kusherekea Pasaka ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesema hivi wakati nimetangulia kuzungumza kuleta definitions ya Pasaka, nilisema this is a time to reflect our journey to freedom and personal liberty. Kuna mambo yanaweza kuwa utumwa, tunaweza kuwa tumeketi kwake. Utumwa unaweza kuwa umetufunga. Mambo yanaweza kuwa tumekaa katika utumwa fulani, aidha katika maisha ya kawaida, aidha katika maisha ya kiroho na mambo mengine, tumeishi katika utumwa. Lakini wakati kama huu ni wakati wa kureflect. Je, ni muhimu sisi kama Wakristo? Wayahudi huwa wanasherehekea siku 7. And it's very important to them.
Wanaanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka siku ya saba. Maana wanakumbuka siku waliotolewa katika bondage. Na sisi lazima tusherekee siku hii. Na ndio nimeona watu wengine wameanza, kama mlikuwa mnaangalia kwa media. Na hata juzi nimekutana na ndugu zetu hapa. Nimekutana na wao. Unajua watu wana interpretation tofauti. Wamebeba msalaba mkubwa, wamezunguka, watu wanasherehekea. At all cost. Hata kama iko namna gani. Lakini kuna mtu atauliza, na hawa watu wako na shida gani? Utasema itapeleka message fulani. Unajua mtu anaweza fanya kitu fulani ukamchekelea, lakini kuna message tayari amepokea. Kuna msalaba uko pale. Kuna mtu amebebeshwa msalaba. Ni kweli. Na kuna wengine wanazunguka huku na matawi. Ni sawa. Inamaanisha nini? Kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo tupate wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Yeremia anasema sheria nitaziandika ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Sitaziandika tena katika mawe. Kwa hivyo sasa hili jambo linastahili liwe katika kila moyo wa kila muumini. Bwana asifiwe sana. Hii nimeona kwa media pia. Ati sijui ni kweli, unajua siku hizi kuna mambo mengi ya uongo. Yule Yesu wa Tongareni alikuwa anataka kusulubishwa juu, sasa akakimbia, sijui akajificha wapi. Waumini wake walisema wanataka kumweka juu ya mti kwa sababu si ni Yesu. Sasa unaona, sasa najaribu kuileta ile the physical, okay, part of it. Watu wanaposema kule Philippines kuna wengine walikuwa wanasimama wanasema sasa mimi ndio nasulubishwa sasa. Interpretation. Lakini sheria ziko ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Zinaandikwa ndani ya mioyo yetu. The physical part haitatusaidia. Kwa hivyo hata wewe ukisulubishwa utasulubishwa ukufe tu, na utakufa ukweli wa mambo ndio huo, na hakuna mtu utamsaidia. You just go. Yeye aliposulubishwa pale alisulubishwa na akatuokoa sisi. So from the book of Exodus chapter 23. Sasa kufikia hapo nafikiri mmeelewa ni kwa sababu gani sisi tunasherehekea Pasaka. Si ni kweli eh? Maana Kristo si amekuja kutuokoa na amekuwa Pasaka yetu. Kwa hivyo 23 mstari wa 14 Biblia inasema mara tatu kila mwaka, na katika siku ya mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza kwa wakati ulioiweka, mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Mungu alikuwa anasema hivyo. Na ukisoma hapo utaona siku ya pili sheria Mungu alitoa. Vitu vingine huwa hatufanyi. Kuna sherehe ya pili ya mavuno, malimbuko. Yaani hiyo ni sherehe katika kila mwaka. Watu wanavuna, wanaleta vile wameleta katika nyumba ya Bwana, wanakuja tu kusherekea. Hiyo ni amri Mungu alikuwa ametoa. Bwana asifiwe sana. So sasa deliverance in connection to Passover, kuna mambo Mungu anaahidi tunapoiobserve. Kuna vitu vinaambatana. Kuna baraka Mungu anatuahidi, na ndio nataka kuzizungumzia siku ya leo. That tunapojiunganisha na ukombozi wa Yesu Kristo pale msalabani, kuna mambo tunapata. Ha? So believers should observe Passover. Yesu mwenyewe hakutoa sheria akasema kwamba ati Wakristo wasiweze kuishiriki sikukuu hii, bali yeye tunajua kwamba alikuja kuweza kutimiza. In the book of Exodus chapter 12 verse 14, vile tumesema that God declared Passover as an everlasting ordinance and a feast unto himself. So this appointed time is not only for the Jewish people, but for all who are grafted in through Jesus Christ and follow the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
So there are blessings that are connected to the celebration of Passover. Kuna baraka ambazo zinaunganika sisi tunapoiabudu, tunapoisherekea Pasaka, kwa sababu imani yetu, basis ya imani yetu iko hapa. Mstari wa 20 pale, verse 20, Biblia inasema that kuna ushindi huwa tunapata kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tazama mimi ninamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. So when we choose to set our feet under our Father's table, the Bible says that he sends an angel before us to bring us into the place he has prepared. Mungu huwa anaweka malaika mbele yetu ili atufikishe mahali ambapo ametaka tufike. And this one aligns us with his purpose, either or your purpose for the year, and protects us as we journey there. Kuna jambo tunastahili tuelewe that as katika mwito wetu tunapopanda zaidi, like right now kuna mambo ambayo tunafanya, tunapopanda zaidi ngazi, ama hata katika mahali popote ulipo, unapopata madaraka zaidi ama unapopanuka zaidi, mwito wako unapoendelea kuwa mkubwa, adui naye pia huwa anaongeza nguvu zaidi ya kukuzuia ili usiweze kufikia malengo yale. Naye Mungu ndio anatuahidi ya kwamba atatupatia what we call divine protection. Divine protection. And that is from the book of Exodus chapter 23 verse 20. As we celebrate this Passover, there is one thing that is very important. Na tunapotambua kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kuna ulinzi wa ajabu Mungu anatuwekea. Na ndio maana anasema nitamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. That's one thing you must understand. Your destiny is in the hands of God. Haiko katika mikono ya shetani. Mungu mwenyewe ametuma malaika aweze kukufikisha pale. And when this happens, we are able to answer our call without distraction. Kile ambacho Mungu alichosema tufanye, tunaweza kukifanya. Unaweza kuwa uko katika mwito fulani, lakini kwa sababu ya vipingamizi vya adui na kukosa ulinzi fulani, ukakataa kufikia mwito ule, maana ulinzi haupo. Lakini Biblia inatuelezea kwamba Mungu atatuma ulinzi ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey, mwambie mwenzako divine protection. And divine, it's not protection. I'm saying divine protection. Divine protection. Divine protection huwa ni ulinzi wa kiungu. Ulinzi wa kiungu huwa hauzuiliki. Watu wanaweza kaa wakapanga mambo ukiwa ujui na ukawa vulnerable to their plans, ukawa kabisa unaweza kuangamia. But you know God can raise a divine protection. Eh? Unajua kuna siku ingine nilikuwa na safiri na nikafika mahali, alafu nikaenda tu nikasimamisha gari yangu mahali, nikamwambia jamaa mwingine, ilikuwa ni saa 2, saa 11, nioshee maana nataka kukimbia nifike kazini. Nikamwachia kidogo hivi. Nilipoacha hivi kidogo, nikaenda mahali pengine ninywe chai. Nikija nikakuta imejilock kabisa na imekataa kufungua. Nimeuliza, mbona hujaosha? Gari imekataa kufunguka. So nikajaribu njia zote ikakataa kabisa.
So nikakaa pale mpaka saa 3. Sasa nikashindwa niende vipi? Funguo niko nazo, vipi? Haifunguki, haiendi. So I was like, what do I do? Nipande matatu niache hapa niende, what do I do? You see, kumbe naye Mungu ananiepusha na jambo lingine liko huko mbele. Bwana asifiwe sana. Ilipofika saa 3 nimekaa nikasikia ngwi ngwi ngwi. Mlango imefunguka. Nikamuuliza umefanyaje? Nikamwambia sijui. Sasa wash akaniambia hapana, wewe bwana panda gari yako we uende. So mimi nikaingia nikaenda zangu. Nikafika mahali nilikuwa naenda saa 3, saa 3:30 hivi, na nilikuwa nifike saa 11. You see, and you see God was protect me from something that was to happen ilikuwa huko mbele. Bwana asifiwe sana. So ndio nasema ya kwamba God can send something and protect you. Mungu anaweza kukupatia kitu kinaitwa divine protection. Divine protection huwa inatumwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sio wewe. And ndio anasema hapa. Na anaituma kwa sababu gani? Tunapotambua kama yeye ndio Pasaka yetu, anaituma kwa sababu kuna kusudi wewe unastahili uweze kuaccomplish katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. Yes. Waizi, wachawi na nini wanaweza panga mambo na wakasema vile watakavyokumaliza na wafanye nini, lakini God will send a way out. Bwana asifiwe sana. The other thing that God will do is supernatural health and kingdom prosperity. From the book of Exodus chapter 23, verse 25, Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. So when God tells you to do something or go somewhere, you need to be able to answer that call. So when you experience, for example, lack or sickness, it becomes almost impossible to walk, that is in obedience. Mara nyingi unaweza shindwa kupata. Mungu amekuambia ni sawa, nimekutuma uende mahali pale, uende ukafanye jambo hili, uende ukaanzishe huduma, uende ukamfikie yule. Amekuambia nimetaka umuinue mtu yule, umbariki na hichi na kile. Lakini kama una hali ya vipato, hautaweza kufikia malango yale, hautaweza kufikia mwito huu, hautaweza kuitikia mwito huu kwa sababu there is lack. Ama kama mwili wako hauko sawa, you are sick, hautaweza kusimama na uweze kufanya mwito ule, kwa sababu Mungu amesema ndio, lakini kuna kitu umekosa. Lakini Biblia inasema ya kwamba naye tunayemtumikia Bwana Mungu wetu atatubarikia chakula chako, atakubarikia chakula, atakibarikia chakula chako na maji yako, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa hivyo sasa utaweza kutembea katika utii wa Bwana kwa sababu you are able, unaweza kufanya, maana amekuondolea mambo haya. You see, most of the time you cannot be a light to the world. That is, if people cannot see a difference between them and you. Hatuwezi kuwa mwangaza na taa kwa dunia ama kwa ulimwengu kama watu hawataona tofauti kati yetu na wao. Lazima kutakuwa na jambo ya kwamba watu wataona, hey, yule ni fulani, hey, na yule ni mwokovu, yule anaitanishwa na chachi ile, yule anaitanishwa na... Sasa wameona na wamesema kuna tofauti, so sasa ndio utakuwa kama mwangaza kwao. Na mambo haya, na Mungu atuondolee kutopata, atuondolee hali ya kukosa, kwa sababu hii inafanya tusiwe mwangaza kwa dunia. Huwezi tingisa mahali kama wewe mwenyewe umetingishwa. You cannot shake something when you are shaken. First of all, wewe mwenyewe lazima uwe uko thabiti. Bwana asifiwe sana.
So tunapoendelea kusherehekea siku hii ya kufufuka na kuzaliwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, anatupatia nguvu na ahadi ya kwamba atatupatia uzima, atatupatia uweza. So the Bible assures us that we are meant to live abundantly so that the abundance can flow. Inaweza kutoka ndani yetu, yani utele utoke ndani yetu ufikie wengine. Utele unapokuwa mwingi kwetu unatoka na unafikia wengine. And we share the love of God, the love of Christ to each and every one of us. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua kuna joto, mwangalie mwenzako kama amelala, umshtue kidogo. Unajua hatuachilii zile. Unajua kuna style nyingine imekuja siku hizi. Mtu anasoma mstari mmoja alafu anaanza, nilikuwa na kasokoni juzi nilikuwa nawaambia anaanza kuambia watu watapike sasa. Sasa hapo ndio watu wanapenda vitu kama hizi. Sasa mapepo yanatoka. No, we are not doing that. We are just getting the basics. Si ni sawa eh? Na saa ingine mafundisho, unajua ukifundisha na kukiwa na joto watu wao wanalala. Si ni sawa? Basi simwambie mwenzako usilale. Ni mafundisho tu, tunaenda polepole. Sasa ile ingine ni protection for multiplication and longevity. Yaani kuongezeka na kuishi. Na hii anazungumza katika mstari wa 26. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Wajua hii anaizungumza baada ya kutoa agizo. Unajua ni vile hatujasoma hapo nyuma sana. Watu wanaposhiriki Pasaka ya Bwana kuna mambo ambayo yatatendeka. Bwana asifiwe sana. So if we are suffering from barrenness of the heart or body, it causes great grief or despair. Kuna watu wamejaa utasa ndani ya mioyo yao, watu wasiokuwa na huruma, watu wasiokuwa na upendo, watu wasiokuwa na moyo wa kusamehe, watu wasiokuwa na hali ya kuonea wenzao. Jana nilikuwa na share na mke wangu. Nimeenda nikasimama mahali hivi. So unajua bodaboda vile bodaboda tuko hapo. Wanaendeshaga pikipiki. So mimi nimeenda nikaspark gari yangu kando. Sasa bodaboda ametoka huko, sijui alikuwa amelewa ama nini. Akakuja akanipiga nyuma. Pum! Ai! Sasa nikastuka. Sasa nilikuwa nafikiri pengine ameumia sana. Kurudi nyuma nikakuta pale kwa number plate kumesukumwa kumeingizwa huko ndani. Na mimi nimesimama nikamuuliza, "Ai ndugu, uko na shida gani?" Sasa nikasikia nimfanye nini huyu mtu? Amevunja gari yangu kwa nyuma. Nikamwambia sasa kuanzia saa hii chukua gari uipeleke kwa fundi. Hiyo ndio nimemwambia. Uipeleke kwa fundi. Na nikashuka nikaenda zangu. Sasa nilikuwa na jamaa mwingine nimembeba hivyo. Nikamwambia, haya naenda na huyu mtu. Wewe endesha gari umpeleke akatengeneze. Haya, nikifika hapo mbele nikampigia yule jamaa simu. Nikamwambia mwambie huyu mtu okay, ashike njia aende ni ashike njia aende zake. So mimi nikamfuata pole pole, nikaenda kwa fundi nikaongea naye akanitengenezea gari yangu. Sasa nikaa nika imagine. Sasa tunazungumza moyo wa utasa. Si ni sawa eh? Kuna watu wana mioyo ya utasa ndani yao. Sasa nika imagine huyu bodaboda pengine amebeba abiria wa shilingi 50. Amevunja gari mahali pa zaidi ya 1000. Ni atatoa wapi 1000? Nikasema acha tu nimhurumie. Nikamwambia wewe nenda zako.
Na mimi nikaenda. Na nilipoenda kutengeneza hata ikula pesa nyingi, nafikiri ilikula around 600. Unaona? Akaenda zake. Lakini kuna watu ndani ya nyumba ya Bwana wamejaa mioyo ya utasa. Bwana asifiwe sana. Mungu atuumbie mioyo ambayo Mungu anasema atatupatia moyo ambao hauleti grief wala despair. Unapozungumza na watu unawapatia matumaini. Bwana asifiwe sana. Unapozungumza na watu unawapatia kuendelea, unawaonyesha matumaini na hali ya kuendelea. Kuna this one we know very well. Physical barrenness also can lead to despair and desperation. But God says that He will protect us. God removes physical, mental, and emotional barrenness and brings blessings and full life to all our days. Mungu anatoa mambo haya na anatuletea katika hali ya furaha katika maisha yetu ambayo tunayoishi. Alafu sio maisha tu. There is one thing that God promises us. Anasema maisha katika ukamilifu wake. Longevity in our lives. Yani katika tutaishi. And this is that hii ndio inastahili iwe maombi ya kila mmoja. That Mungu tunapo kusherehekea, tunapojua kwamba umekufa na umefufuka kwa ajili yetu Kristo, basi utujalie tusiwe na utasa ndani ya mioyo yetu, tusiwe na utasa katika maisha yetu, na utupe maisha ya kuendelea. Bwana asifiwe sana. That the blessings of the Lord. Hallelujah. The ability to multiply resources and inheritance and offsprings. Ukipewa mali ama ukianzisha kitu, uwe na uweza. Nimekuja nikagundua kwa nini kuna matajiri na maskini. Ha? Tajiri huwa anaishi katika ulimwengu tatu. There are three worlds. Watajiri anaishi katika ulimwengu wa kiroho, anaona, anaweza kuona kile uoni. Sisi wengine tunaishi katika ulimwengu wa kawaida. So a rich man or a rich woman can see an opportunity in the spiritual world. Anaweza kuona jambo katika ulimwengu ambao wewe uoni. Mungu amemfungua macho akaona an opportunity ambayo haionekani na watu wengine. So hapa ndio sasa anaingia katika ulimwengu ule, alafu anaileta katika hali ya kawaida, unafanya multiplication na unaweza kuendelea. Sasa ndio hapa Mungu akufungue macho, so that if we are to multiply our inheritance, then we must be able to see what others cannot be able to see. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yesu amefufuka na vile viko ndani yetu vimefufuka. Hatutakuwa ya kwamba biashara umeanzisha na inakufa. Unaanzisha ingine inakufa. Unaenda siku nyingine Maruthi akawa ameanzisha biashara pale, alafu siku moja akaniambia, mimi nasikia kufunga. Nikamwambia usifunge, wewe endelea. Unajua nimejaribu hii. Mi sasa jana nikawa namuuliza, mbona unaonekana kama una pesa nyingi hivi? Mbona unaenda sokoni kila siku unanunua vitu kila siku na sio mimi nimekupatia. Nika realize kumbe unaweza fanya kitu kikaonekana kama hakipo, lakini Mungu with the time anakupatia opportunity kina multiply. Bwana asifiwe sana. Ni neno la Bwana that he will multiply our resources. Praise the Lord. He will multiply our health. He will multiply whatever we handle. Bwana asifiwe sana. He will multiply, havitakufa. Bwana asifiwe sana. Nataka kukutia moyo wewe, kile unagusa Bwana atakimultiply, atakiongezea. Ni neno la Bwana, ameahidi. Maana alikufa Alikuja msalabani akasulubiwa, akachukua laana zetu, mchungaji ametuambia, na akazikwa na akafufuka. Sasa yuko hai so that he will multiply whatever we handle. Hiyo ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana, na sio langu. So mimi huwa nasema hivyo that God can multiply whatever I have. Na zile laana ambazo zilikuwa zimetufunga, zimefunga jamii. Jamii za kwetu huwa zinakuwaga na mambo mengi. Kule tumezaliwa mara nyingi kuna mambo mengi wazee walifanya, mengine wakafanya na hatukujua. Lakini when we are being washed by the blood of Jesus, kumbuka kuna damu ilimwagika pale msalabani, na hii damu ambayo sisi ndio tunaisimamia, tunaiplead, we plead this blood. Kama vile mwanakondoo alichinjwa akabeba dhambi za shida za watu wale, naye Yesu akawekwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. So that when we plead this blood, then Jesus comes in for us and takes all our fears and all our problems, na sisi tunakuwa tuko salama. Bwana asifiwe sana. And four, na no time yangu iko karibu kuisha. Release of fear and respect from our enemies. That is from the book of Exodus 23 verse 27. Adui wako na tuko nao. Anasema, nitamtuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. To thrive in the midst of enemies, we need the right tools. Sio rahisi kufanikiwa katika mahali unapingwa. Wale wako katika uongozi wanaelewa mambo haya. Wewe kama ni kiongozi unaongoza watu, si kuna kuwaga na opposition? Huwa namhurumia rais wetu. Mtu anasimama one time na wewe unaonelea kwenda mbele, unasikia mtu vile anakupinga. It is very difficult to survive when there is an opposition. Maana umepanga hivi, nyumba iliyo na upinzani haina umoja. Baba amepanga hivi, mama amepanga hivi, watoto wamepanga vile. Kwa hivyo pale hapawezi fanikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba for us to succeed in the midst of our enemies, we need the right tools. Unaweza panga mambo vizuri, lakini adui akaja usiku. Biblia inasema ya kwamba kuna siku moja mkulima alipanda mbegu yake vizuri, na alipoenda kulala adui akaja usiku akapanda magugu katikati yake. Mbegu ilipoota, na magugu nayo yakaota. So sometimes the enemy can plant tares in the midst of our lives. And therefore, for us to succeed in the midst of opposition, we need the right tools. So attacks will come, but Passover will protect us from our enemies. Godly fear and respect from our enemies lessen the frequency and force of time wasting and attacks. Kwa hivyo sasa watakapoona ya kwamba sisi tunaendelea kufanikiwa, hata adui atasema mtu huyu tuachane naye. So when the enemy learns that we have a true and deep relationship with God and sees that we sit at the Passover table as king's kids, the enemy will understand that messing with us comes with consequences. Kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba Bwana ataweza kutuondolea maadui wetu, watajua ya kwamba tupo na tutafaulu. Kwa hivyo when we serve the Lord, when we serve at the Lord's table, even the enemy will realize that adui atatambua ya kwamba hawa ni wana wangu na vita vitaweza kupungua. Mara nyingi kuna mambo mengine haujapitia kwa sababu wewe tu ni Mkristo na yule ni Mkristo, tuachane naye. Bwana asifiwe sana. And the other one is dominion and an increased inheritance in the book, verse 30. Pale ndio inasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. So Passover will remove the enemy power and provide us with relief. God turns what was made for evil, that is into good. He drives our enemies out before us so that we can increase and inherit the land. Mungu huwa anatufanya tuongezeke ndio tuweze kuirithi nchi, tupate dominion. So what we are saying this afternoon is that ni vizuri tutambue kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio mahali basis ya imani yetu iko. Bwana asifiwe sana. Na mimi maombi yangu mchana wa leo ni ya kwamba jambo lolote lile ambalo shetani ameligandamiza katika maisha yetu, kama vile Yesu Kristo amefufuka siku hii ya leo, likaweza kufufuka katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kama kuna watu walikuwa wamekupangia njama mbaya, kama kuna watu maadui wamesimama kinyume, wakatambue ya kwamba Mungu ya kwamba kuna Kristo amefufuka ndani yako na ako alive and is working, na wakaweza kukuachia njia. Kama kuna laana fulani zilizokuandama, kama kuna mizimu ya ukoo wa kwenu iliyokufukuzia, kama kuna malango yaliyofungwa, maana kuna malango hufungwa kuhusu baraka zako ambazo Mungu amekuahidia siku ya leo, kwa sababu Kristo amekufa na amefufuka, na ndio maana tunamsherekea, basi ukaweze kufunguliwa mlango huo. Bwana asifiwe sana, na ukaweze kuingia. Kama kuna viwango watu waliokuwekea, maana watu huwekea watu viwango, na akasema hautawahi fika hapa, this is your limit, hata ukienda ukienda ufike mahali gani, hapa hutaenda zaidi ya hapa, basi viwango hivyo vikavunjike na ukaweze kupaa zaidi, kwa sababu Kristo amefufuka na amefufuka katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sisi tunayemwamini huyu Kristo ni lazima tuwe na utele. Tukiwa na utele, tutaushirikisha utele kwa dunia, nasi tutakuwa kama taa, a light unto the world. Watakuja kwetu kwa sababu wanaona kuna jambo linalofanyika katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Maombi yangu mchana wa leo ni ya kwamba watu wote wale wamesimama kinyume na kukugandamiza, wakijaribu kukurudisha nyuma, Pasaka hii ikawe ni siku ambayo milango yako, maadui zako na kila njama lile ulikuwa umeombea ambalo halikufanyika likaweza kufunguka. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So Passover is our stepping stone to the season to come. It is a time to rise, to go gather into the promised land, to set our feet under the Father's table and to receive blessings and deliverance for the year ahead. Kuna mambo tunastahili tupokee mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ni sisi tuamke tukaweze kuyapokea. Naomba tumpigie Bwana makofi tunapomkaribisha.